UtabiriWaNyota yako leo Jumatatu tarehe 15 wa mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi hali ya kutafuta mafanikio mapya katika kazi. Siku hii ya leo una nafasi ya kuonyesha uwezo wako mbele ya viongozi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na mpenzi wako unazidi kuimarika. Kwa wale walioko single watakutana na mtu mwenye msisimko. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kifedha kupitia ubunifu itajitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kulala usiku sana, pumzika ipasavyo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi mwekundu, manukato ni spice. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mshale na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu wako leo utakufanya kuwa kiongozi bora kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, shirikiana na wenzako, utapata msaada wa muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unakuwa wa kipekee. Wale walioko single watapata mshangao wa mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie pesa kiholela, weka akiba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lishe bora inahitajika leo zaidi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni sandalwood, manukato ni vanira na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako iko tayari kwa maamuzi ya haraka. Katika kazi siku hii ya leo, unapewa nafasi ya kuwasilisha wazo jipya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano mazuri yataleta furaha katika mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuongeza kipato kupitia mtu wa karibu ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka msongo wa mawazo kwa kujipa muda wa kucheka na marafiki. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni manemane, manukato ni citrus freshi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 na dakika 30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Huruma yako leo inaleta mshangao wa furaha kwa familia na marafiki. Katika kazi siku hii ya leo, uwe karibu na wenzako kazini, ushirikiano unahitajika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako wa kweli unaleta amani. Wale walioko single watapata mtu wa kiroho zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usidharau faida ndogo, zinafungua njia kubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya ya tumbo lako leo. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni udi, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu yako ya ndani leo inakuletea heshima kubwa.
Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kuonyesha ujasiri wako kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anakupa faraja na mshangao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kifedha inakuja kupitia zawadi au mshangao. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko imara, endelea na ratiba ya mazoezi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi wa waridi, manukato ni ambar. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo inakupa nafasi ya kufanikisha mipango mikubwa. Katika kazi siku hii ya leo, kazi zako za kina zinathaminiwa na wakubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu unaleta amani katika uhusiano wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hifadhi fedha utazihitaji kwa siku zijazo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi madogo ya kunyoosha mwili. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni sage, manukato ni fresh jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi nguvu ya kutafuta usawa katika maisha yako yote. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa kupitia ushirikiano na marafiki kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano bora yataboresha mapenzi yako. Kwa wale walioko single, watapata mshangao kutoka kwa mtu wa mbali. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya ushauri wa kifedha inaleta mwanga mpya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka mawazo mengi, jipe muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni bluu ya anga, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni udi wa waridi, manukato ni flora na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo una nguvu ya ndani na uwezo wa kubadilisha mambo kwa faida yako. Katika kazi siku hii ya leo, kuna changamoto ndogo kazini, lakini utaishinda. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wa kina unazidi kushamiri. Wale walioko single watapata hisia mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji mdogo unaweza kukuletea mafanikio makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kuchoka kupita kiasi, pumzika mara kwa mara. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni manemane, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ari yako ya kufanikisha ndoto zako leo ipo juu. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kupokea baraka kutoka kwa msimamizi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, safari au mazungumzo marefu yanaimarisha upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kifedha inakuja kupitia mshangao wa marafiki. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya viungo ili kuimarisha mwili. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi wa mkaratusi, manukato ni fresh sandal. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na bidii yako leo inaleta mafanikio makubwa. Katika kazi siku hii ya leo utapewa nafasi ya kuongoza jukumu kubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unakuwa thabiti na wa uhakika. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie pesa kiholela, zingatia uwekezaji wa muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya ya mifupa na mgongo wako leo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni udi wa msonobari, manukato ni wood miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ya kiubunifu leo yatakuvutia kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, wazo jipya litakuletea heshima na nafasi bora kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano na mapenzi yatakupa faraja kubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia mpya ya kipato inaweza kuonekana leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe muda wa kutembea na kunywa maji ya kutosha. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni passion, manukato ni aqua freshi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Huruma na hisia zako leo zinakuletea baraka. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kusaidia wengine kazini inakuletea heshima kubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na mpenzi wako unazidi kuwa wa kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia pesa kwa matamanio, subiri muda mwafaka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya ya akili kwa kuepuka mawazo mazito. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mwarobaini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.